Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Shakibu mpenzi wa Zari, mume wake na Zari the Boss Lady, lakini vile vile tupo na Tiffah, vile vile Nillan. Sasa hivi watoto ambao Zari the Boss Lady hawa amewacha South Africa, watoto wadogo, kwa sababu wale wengine ni wakubwa wanajitegemea, yani asi wale wanaweza kuishi vyovyote hata kama Zari hayupo. Zari tunafahamu yuko zake 254 nchini Kenya, ameenda kwa shughuli maalum kule, mambo ya pesa, unajua lazima apambane kuhakikisha anapambana kweli kweli. Dada wa watu hatulii sehemu moja, hariziki na vitu ambavyo yupo navyo, anaendelea kutafuta maisha yaweze kwenda safi safi. Sasa nyumbani amemwacha Shakib akiwa na Tiffah vile vile na Nillan. Na hapa kuna video ameweza kupostiwa kwenye peji ya Team Zari ikimuonyesha Shakib akiwa ana drive ndinga, yupo ndani ya gari na ndo yale magari ya Zari the Boss Lady, lakini pia akiwa na watoto wake hawa, lakini si watoto wake kwa kuzaa, ila anawalea kwa sababu yeye anasema ndio mwangalizi, kama Zari hayupo anawaangalia yeye. Na hapa wana enjoy kweli kweli. Tiffah wanakuwa wanasema kwamba Tiffah ni kama vile hamuelewi mshua, lakini Nillan yeye hata hajali lolote. Yaani Nillan yeye atakaye kuja ni safi tu, atakaye kuja mwanaume yeyote kwa Zari pale ni fresh, lakini Tiffah anakuwa anamfikiria babake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Hataki shobo kivile. Kuna video ambayo siku ya jana naweza kuletea kwa sababu kama Tiffah anakuwa anamwangalia kwa jicho moja ambalo sio nzuri. Lakini Nillan yeye ni furaha kweli kweli. Na sasa tuangalie kwanza video ambayo Team Zari wamekuja kuipost kwenye page yao ya Instagram, lakini tuone pia walichokiandika ni nini, alafu tuone watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na Team Zari. Wanasema kwamba jamani, show some love kwa shemeji yetu jamani Shakibu akiwa na mtoto wetu pendwa kabisa Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, wakati mama yao akiwa ndani ya 254 securing the money, akiwa bado kule anatafuta pesa, lakini huku mwanaume amebaki akilea watoto vizuri kabisa kwa upendo wa hali ya juu. I love what I see, napenda sana, napenda kile kitu ambacho nakiona. Ni upendo na amani siku zote. Drama tumemwachia yule Madam Gold Digger, yani manake Hamisa Mobetto. Something big is coming, aka Saint Killer, aka Flop Music Career. Okay, anamzungumzia hapa Tanasha Donna Oketch kwamba drama amemwachia Tanasha Donna Oketch, Gold Digger mchimba dhahabu, aka Something Big is Coming, aka Saint Killer, aka Flop Music Career. Bado kusema hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenda kwa mwanaume huyu, jinsi ambavyo anaishi na kina Tiffah, anaishi na kina Nillan. Wanaonekana wanampenda kweli kweli shemeji yao, wanaambia kwamba jamani ana show love, to show love kwa shemeji yetu kwa sababu mwanamke amemwacha, ameenda kutafuta pesa, lakini yeye yupo huku anapambana kweli kweli kuhakikisha watoto wake wanakuwa salama. Zari popote alipo aishi tu kwa amani kwa sababu huku nyumbani ni peace and love imetawala kweli kweli. Wasema thanks Uncle Shakibu, you are good. Wasema lakini huyu pia si ndo kama wale wale ambao mamake na Wema amesema wanakaa kwenye nyumba ya mwanamke, inabidi amchukue Zari akaishi naye. Kwa hiyo naye pia mshikaji wetu naenda kwa inabidi atafute nyumba, kama ni South Africa anunue nyumba awe anakaa na Zari. Akifikia South Africa basi Zari anakuja kwenye nyumba, anaenda kwenye nyumba ya Shakibu, lakini sio Shakibu anaenda kwenye nyumba ya Zari ambayo amenunua Zari mwenyewe kwa pesa zake, inakuwa haipendezi. Ndio yale yale Diamond alionaga kwamba kuwa naenda South Africa kuangalia watoto wangu, alafu nakuta naenda kufikia kwenye nyumba ya mwanamke, inakuwa haipendezi. Ikabidi Diamond anunue nyumba ili akiwa anaenda South Africa kule au anafikia kwenye nyumba yake wanakutana na Zari the Boss Lady, lakini asili ya nyumba ishagapangishwa na wanaishi, kuna wapangaji pale, maanake zile kodi anachukua Zari kwa ajili ya matumizi ya watoto. Kwa hiyo Shakibu anamwambia pia na yeye aweze kununua nyumba ili kesho na kesho kutwa ikitokea kutokea watu wasio wanamsema kama ambavyo wanasemwa ndugu yetu Whozu. Wasema Jay-Z na wanaye jamani wanapendeza kweli kweli, yani ni burudani full happiness. Hii kikweli imeenda sana. Wasema lovely but he forgot the seat belt. Hajafunga mikanda, sio vizuri. Mimi nampa yote huyu kaka, kajua kutulia, full confidence, anajiamini kwanza, tofauti na zamani jinsi ambavyo alikuwa akiishi. Wasema kwamba family Love kwa kweli, nomba hii jamani imeenda. Was waiting for the copy version from Tanzanian. Watakuja kukopi kumwiga huyu mwamba kwa sababu ndo kazi yao kukopi tu kila siku. Zari ni kiboko yao, anafundisha vitu vingi sana wa Tanzania. Sasa Mwambino akiona hii atafula, atachukia tena, atachukia kweli kweli. Yaani tena kaandika vitu vya ajabu hapa. Wasi kwamba ameshaona hasira itaenda kwa Zuchu, ataenda kumzagamua Zuchu kwa hasira ili tu hasira zake ziweze kuisha. Lakini ajue tu anasaidia kulea watoto. Anasaidia kulea watoto. Kwa hiyo lazima tu azoe tu, achukulie poa. Achukulie poa kwa sababu maisha ndo haya haya. Wasema DIAMOND Platnumz nampenda sana. Inabidi akubali kuishi na watu vizuri kwa sababu okay, hapa naona anachanganya mafaili. Wasema kama Shakibu ana furaha siku hizi, anajiamini, ana confidence. Yaani toka amewekwa official kuwa ni mpenzi wa huyu Zari the Boss Lady, asivi anajiamini sana. Yaani hana mbambamba. Naona shemeji yetu yupo ndani ya gari za Zari the Boss Lady akiwa na drive ana enjoy. Si Zari hayupo hapo, amekabidhiwa funguo zote, ameambiwa hizo gari zote ni za kwako. Kwa hiyo wewe furahi, wewe enjoy, kula maisha, kula bata, enjoy kabisa, endelea kunyosha watu. DIAMOND akiona hivi lazima kidogo moyo uende mbio kama ambavyo Team Zari wanasema. Lakini Tiffah anajua yule sio babake mzazi. Kwa hata kama moyo utaenda mbio wa DIAMOND, lakini anajua huyu si babangu mzazi, babangu mzazi kwa DIAMOND, yani DIAMOND yuko Tanzania na ni msanii mkubwa, anaimba sana. Wewe sio msanii na tunakujua wewe upo nyumbani tu hapa kwetu, unakula chakula cha bure. So unajua kuna watoto wa hivyo wanaanza kuuliza unaenda lini kwenu. Kwa hiyo uenda pia Shakibu anakutana na mazonge kama hayo, kuuliza unaenda lini kwenu, maana tumesha kuona sasa muda mrefu upo tu hapa, hautaki hata kwenda kwenu, unaenda lini nyumbani kwenu? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Uweke comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.